Okay, mtazamaji wa FJ TV, jina langu naitwa Pasco Kadushi na tuko na mchungaji Peter Mitimingi. Ni mchungaji ambaye ni mwalimu ambaye amejaliwa kalama pia ufundishaji nje tu ya utumishi. Amekuwa baraka sana kwa Tanzania yetu hii, hususan kwa vijana ambao ndio msingi katika jambo lolote lile. Na hapa alikuwa Buzuruga jijini Mwanza kwa ajili ya semina ya Kijana Jitambue, na niko naye namba kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kila ambacho kipo. Mtumishi wa Mungu, umekutana na maswali mengi sana ambayo yanakuwa yanawajenga vijana. Kipi ambacho ushagapata shukrani kwa vijana ambapo wanakuja wanakushukuru, bana mtumishi, ni kweli bana, hili lilikuwa ni tatizo, lakini kupitia mafundisho yako imeweza kunisupport na kupiga hatua?
Ni mengi katika mafundisho ambayo nafundisha live na mafundisho ambayo yanaenda kwenye mitandao. Nimepata shuhuda na kukutana na vijana wengi sana ambao wamefunguliwa. Kule Morogoro kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anakwenda kujiua kwa sababu ya mambo haya haya ya mahusiano. Baada ya kusikiliza somo langu akapiga simu, nikaongea naye, nikamshauri na mpaka akaja Dar es Salaam tukaonana. Leo hii yuko hai, lakini huenda angekuwa ameshakuwa marehemu kwa sababu ya mambo ya maumivu ya mahusiano. Nimewaona vijana wengi ambao walikuwa wanaingia kwenye maangamizi, madawa ya kulevya, wamepona. Nimeona vijana ambao walikuwa wanajihusisha na mambo ya usagaji, ushoga, wa leo hii wanasimama mahali wanashuhudia kwamba mimi nilikuwa shoga, baada ya mafundisho haya nimebadilika, nimeacha. Nimeona mambo kadha wa kadha, vijana ambao walikuwa na tabia za kutoa mimba, baada ya mafundisho haya wameamua kutotoa tena mimba. Vijana waliokuwa wameathirika na picha za ngono na masturbation na vitu kama hivyo wanakiri na kusema kwamba nimeamua kuacha baada ya kupokea mafundisho haya. Kwa hiyo nafurahi kwamba ni kazi ninafanya na ni kazi ambayo matunda yake yanaonekana hata sasa.
Samahani mtumishi, kuna hili kuhusiana na mabinti. Wanasema kwamba binti hata mfundishe vipi, wanafundishwa mle, asilimia kubwa waliokuja hapa ni mabinti wengi sana, lakini kila ambacho nakifundishwa nakuta wengi wao ni wachache sana ambao wananasa, wengi wao wanakuwa wanapuuza. Unadhani ni tatizo la kisaikolojia ama tatizo la asili ama somo linakuwa liwafikii vizuri?
Inategemeana na malezi, wakati mwingine yanachangia jinsi ambavyo watoto wanalelewa, misingi waliowekewa sio ya kusikiliza, sio ya maonyo. Kwa hiyo hata wewe ukiongea hakuna anayekusikiliza. Lakini katika wengi siku zote hakuna wale watakaokubali moja kwa moja, lakini pia hakuna watakaokataa moja kwa moja. Kwa hiyo huwezi kuacha kuongea kwa sababu wako pia ambao wana masikio ya kufa ambayo hata useme nini hawatasikiliza, lakini wako pia ambao wakisikia watabadilika, na hao ndio ambao tunalenga.
Neno langu moja la mwisho kwa kuuliza mtumishi wa Mungu, najua na wahi muda sio mzuri. Swala moja ambalo lipo sasa hivi, tatizo kubwa sana ni kwamba kuna swala la kitaalamu. Wanawake wengi hawafikishwi kileleni, hawafurahii tendo la ndoa. Tatizo hili lipo kwa wanaume wa asilimia kubwa. Kuna mtumishi, kuna daktari moja, wanasayansi wanadai kwamba kwenye wanaume 100 unakuta wanaume hata 10 ama 5 ambao wana uwezo ama wana sifa. Tatizo kubwa ambalo liliopo wanadai kama vibamia, wanakuta wanawake hawalizishwi kwenye tendo la ndoa na upelekea hata ndoa nyingi kuvunjika. Hili kitumishi mnalisaidieje hili?
Hilo ni tatizo pana na lina factors nyingi. Mojawapo la tatizo la hawa wanaume ni kwa sababu ya msingi mbovu kama nilivyofundisha hapa. Wanaume wengi wameanza mambo ya kujichua wangali watoto wa vijana wadogo. Kwa hiyo katika safari ya ujana mzima amejichua, mishipa yake imeshakwisha, imeshalegea. Anapofikia hatua ya kuoa tayari anakuwa hana kazi tena kwa sababu ya kazi ngumu na mbaya aliyoifanya katika maisha yake. Lakini pia kama unafahamu Tanzania na sehemu zingine, mabinti ndio wanaofundishwa ndoa ni nini, unaenda kufanya nini kwenye ndoa, anaandaliwa kuingia kwenye ndoa, utakutana na mume kafanye 1 2 3. Lakini vijana hawana mafundisho hayo. Vijana au wanaume hawaandaliwi, hawafundishwi. Kwa hiyo akiingia kwenye ndoa hata hajui nini cha kufanya, ni zile stories za kusikia hapa na pale ambazo zinakuwa hazina uhakika. Kwa hiyo malezi yanachangia, lakini tabia mbaya kama hiyo ya kujichua kwa vijana kuanzia ujanani inachangia, ikiwa ni pamoja na stori za mitaani. Badala ya kufuata mfumo wa mafunzo, watu wanasikiliza stori zaidi kuliko mafunzo halisi kama haya ambayo ni formal training kama hizi inasaidia kuliko kusikia sikia mtaani.
Umependa nini kutoka kwa vijana wa Mwanza?
Vijana wa Mwanza nimewapenda kwanza sababu wamekuja, kwa sababu kama wasingekuja nikabaki mimi na waandaaji tusingeweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo utayari wao tu kwanza wakuja, naamini wamepokea kitu na walikuwa ni wasikivu, na naamini kwamba katika usikivu huo watakwenda kufanyia kazi yale ambayo wamejifunza katika semina hii.
Lini tena tukuone tena kwenye jiji la Mwanza?
Ami, muda wote tu ukiniita, hata kesho bwana geuza, mimi nageuka narudi.
Gharama zako?
Gharama zangu ni za kawaida kabisa, wala sina gharama kusema eti ni gharama za ajabu. Nahitaji nauli, lazima nije na ndege na vijana wangu kama hawa tunakuja nao, na vitu ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo ni vya kawaida hata kama ingekuwa ni mtu mwingine.
Tumeambiwa tupewe bure, tutoe bure.
Hata hivyo natoa bure, sijalipisha chochote, kwa sababu nikikwambia gharama, mimi nimesoma psychology kwa mwaka milioni 45. Kwa hiyo kama nimelipia saikolojia mwaka mmoja milioni 45, hata nikikwambia ulipie usingeweza kulipa. Kwa hiyo hata kutoa kwangu tu huku ni bure, wala sio gharama yote.
Okay bana, mimi nikushukuru mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Peter Mitimingi, Mbezi Afrikano ukifika kwa Dar es Salaam, ndivyo. Bwana nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Ghala la chakula cha uzima.
Amen, amen, amen. Bwana nashukuru sana, tulikuwa tunazungumza na mchungaji Dr. Peter Mitimingi ambaye alikuwa ni mwalimu wa fursa jijini Mwanza, hapa EAGT Buzuruga jijini Mwanza. Kijana jitambue, na ni baadhi tu ya hawa unavyoona ni vijana ambao wamekuwepo mahali hapa, wamekula, wamelishwa maeneo, vitu vingi sana.